Tanzania ni moja tu. Tunza mazingira.
Ndugu wananchi, naomba nitoe maelekezo muhimu ili maelekezo haya yatumike kama dira ya namna tutakavyoshiriki katika kutunza mazingira. Moja, Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe mpango kabambe na usimamizi wa hifadhi ya mazingira unakuwa ni sehemu ya vipaumbele vya bajeti kwa kila mwaka kwa kipindi chote cha utekelezaji wake katika miaka 10 ijayo. Mbili, wizara zote za kisekta, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira unajumuisha katika mipango ya bajeti zao, sambamba na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuwasilisha taarifa za utekelezaji Ofisi ya Makamu wa Rais. Tatu, kila mamlaka ya serikali za mitaa, ikiwa na maanisha kuanzia ngazi za mikoa, halmashauri za wilaya, kata na vijiji mpaka vitongojini, ihakikishe maeneo yote yaliyoratibiwa, yaliyoharibiwa yanarejeshwa kwa kupandwa miti. Nne, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe inatekeleza vema programu ya kitaifa ya upandaji miti milioni 1.5 ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani. Tano, wizara, taasisi, mashirika ya serikali na binafsi yanayotumia nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli nyingine za uzalishaji zianze kutumia nishati mbadala badala ya kuendelea kutumia kuni ambayo inadhuru mazingira yetu. Sita, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe matukio ya uchomaji moto yanadhibitiwa mara moja. Saba, taasisi za utafiti na vyuo vya elimu ya juu ziendelee kufanya tafiti za nishati mbadala ili kuondokana na utegemezi wa nishati ya kuni na mkaa kwa kupikia. Nane, kila mamlaka ya serikali za mitaa kuweka utaratibu wa kuhakikisha taka zinatenganishwa na zinakusanywa pamoja na kupelekwa eneo la kuchoma. Lakini tisa, mamlaka hizo hizo na zile ambazo zinahusika na usimamizi wa mifereji ya maji ya mvua mijini ikiwemo na halmashauri za wilaya, majiji na manispaa kuhakikisha kwamba mifereji hiyo inasafishwa mara kwa mara ili kupunguza mirundikano ya takataka na kuanzisha mafuriko kwenye miji yetu bila sababu yoyote ile. 10, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe maeneo yaliyotengwa kwa matumizi ya misitu ya mijini katika mamlaka zao hayabadilishi matumizi wala kuvamiwa na yaendelee kuhifadhiwa, iwe ndio maeneo yatakayoleta hewa safi kwenye maeneo yetu. 11, sekta zinazohusika zihakikishe kuwa ardhi na uoto hususani asili katika vyanzo vya maji, vilima na milima yote iliyo katika maeneo yao inalindwa na kuhifadhiwa ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na kukauka kwa vyanzo hivyo vya maji na kuporomoka kwa milima hiyo, kama vile milima iliyozunguka hapa Dodoma, yote iweze kuhifadhiwa. Agizo la 12, sekta zinazohusika na usimamizi wa shughuli za umwagiliaji mashamba zihakikishe kwa matumizi sahihi ya maji yenyewe yenye kuzingatia uhifadhi na ulinzi wa mazingira yanaratibiwa vizuri na kusimamiwa kikamilifu bila kuharibu na kusababisha maporomoko na mafuriko kwenye maeneo jirani. Agizo la 13, taasisi na utafiti wa vyuo vya elimu ya juu endeleeni kufanya tafiti kuhusu kuzuia na kudhibiti kuenea kwa viumbe vamizi vinavyochangia uharibifu wa mazingira hapa nchini. Lakini 14, mamlaka zinazohusika na usimamizi wa hifadhi ya wanyamapori kudhibiti matukio ya ajali za barabarani kwa wanyamapori. Na agizo la mwisho la 15, mamlaka zinazosimamia hifadhi za wanyamapori pamoja na mamlaka zingine Kuhakikisha kwamba zinadhibiti shughuli za binadamu pamoja na uvamizi katika maeneo ya mapito ya wanyamapori au shoroba ili kupunguza uharibifu wa mazao, mali na vifo kwa binadamu na kupoteza maisha kutokana na kuwepo kwa mwingiliano wa wanyama na binadamu. Haya yote niliyoagiza yatekelezwe kikamilifu. Ndugu wadau wa mazingira na Watanzania wenzangu, nitumie nafasi hii tena kushukuru uongozi wa wizara inayoongozwa na Makamu wa Rais, lakini pia shughuli zake zikisimamiwa na Waziri wa Nchi Mheshimiwa Suleiman Jafo na timu yako yote kwa kazi nzuri ya uratibu wa shughuli zote za mazingira hapa nchini. Lakini pia nipongeze waheshimiwa wakuu wa mikoa na mliokuja hapa kwa uwakilishi, na nitambue uwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma kama sehemu ambako tunaadhimisha siku hii kwa kukubali kwa mara nyingine tena kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka huu wa 2022. Aidha, nawashukuru wananchi wote mlioshiriki katika shughuli mbalimbali za maadhimisho haya pamoja na wadau wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha shughuli hii.